Miaka mingapi sasa?
Shuu ana miaka kama sasa, sijui kama ni nzuri kutaja miaka yake, lakini ananizidi kama miaka 5 6.
Sita. Si haba lakini.
Yeah.
Sio mkubwa sana kwako.
Sidhani kama yani labda mkubwa tukiwa hivi katika watu, lakini kama kwetu sisi wenyewe, mimi sikuwahi kuona ukubwa wake wala hakuwahi kuona udogo wangu. Yeah.
Bana, unajua wakati unaongea hapo mimi nilikuwa too emotional, eh? Yaani kuna vitu umeongea as mwanaume, kwa kawaida kabisa lazima kuna vitu vitakuingia. Okay sawa. Sasa hivi umesema unataka ufocus na vitu vyako. Sasa hivi unafanya nini kwanza?
Mimi nafanya music ndio kitu ambacho nakifanya muda mrefu, na kupitia hili limenipa nguvu sana ya kuzidi kufanya kazi zangu, sababu ukinifuatilia Bro Roger, nimetoa mziki tangia pale alipolewa tu ndo nilitoa mziki, sikuwahi kuimba tena. Sikuwa nataka mambo ya mitandao, social media iliniathiri, ndo kuniona hivi kupungua na kila kitu. Yaani iliniathiri, lakini swala hili tena la yeye ndo limenipa mimi nguvu ya kufanya kazi zangu. Kwa hiyo aniache tu niendelee na maisha yangu.
Lakini mlikuwa mnaposapotiana kipindi kile kwenye mahusiano, kwa sababu by that time unasema ulikuwa unafanya muziki. Yaani alikuwa anakusupport kama ambavyo wewe umesema umetoka naye mbali. Watu walikuwa hawamjui from nothing mpaka sasa hivi watu wanamjua.
Nikwambie kitu Bro Roger, Shuu hakuwahi kunisupport. Kwa hiyo unavyomjua Shuu anavyojibrand, basi angekuwa anisupport mimi na imani ungeona makazi yangu, madude yangu fulani, yani wewe mwenyewe ungeona tu, hey, lichupa huyu nani tena? Si unajua hakuwahi kunisupport kwenye muziki hata siku moja. Sana sana anachoamini yeye, wasanii wakitoboa tu watakuwa na wanawake wengine. Na yeye alikuwa ni mtu ambaye ananipenda sana, kwa hiyo alikuwa hawezi kunisupport kwenye muziki kabisa. Hataki kunisupport kwa sababu anajua nikifanikiwa tu nitakuwa na watu wengine. Sasa kumbe alikuwa na mipango yake, alikuwa anataka afanikiwe yeye ili yeye awe na watu wengine.
Bana, balaa hiyo ni balaa zito. Kwa maana hiyo
Support ambayo labda naweza nikasema, yani support ambayo naweza kusema labda nimeipata kwake yeye. Ni nini yani? Ni yule ambaye leo pia nimembosoa kwangu. Kile ndo kitu kikubwa ambacho nilikuwa sitaki kitu chochote. Mimi kwa sababu nilimkuta yule mtu sio tajiri, sio maarufu, yupo. Kwa hiyo sikuenda sehemu nataka kitu. Kwa hata vitu vilivyokuja ni vya kwake. Mimi pia nina njia zangu. Ila hichi kilichokuja ambacho nilichonyimwa ndo kilikuwa cha kwangu, ndo nilikuwa najivunia. Kama wewe sijui ulikuja ulipewa nini, sijui ulipewa nini, wewe ni wewe. Mimi cha kwangu ni hiki. Lakini hata hicho chenyewe nimenyang'anywa. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona moyo wangu una ganzi kiasi gani.
Sorry hapo, kuna kauli moja ulisema mara ya kwanza kwamba aliwahi kukutamkia kwamba huu ndio mwisho wa riziki yako.
Yeah.
Unahisi alikuwa anamaanisha nini? Labda pengine unajua watu walienda mbali sana, watu wakahisi labda pengine wewe alikuwa anakulea, na wakati baada ya time nasikia aliwahi kupangia chumba, si ndivyo? Au hizi stories zilikuwa za uongo?
Kunipangia hapana. Yeye alivyosema ni vizuri zaidi. Yaani kila alichokisema Shuu ni cha kweli, kunipangia hapana. Ila sasa naweza siku labda kodi yangu imepungua kiasi fulani hivi akanisupport. Shuu ni baili nyinyi jamani. Shuu kwenye hela. Ni baili. Sijui labda mimi sina bahati naye au sijui vipi, lakini kwenye hela yani hapana kwa kweli.
Kwa maana hiyo ulikuwepo kwa mahusiano ya ukweli, sio kwamba pale kwa sababu labda alikuwa ameanza kujipata pata kupata 200 300 maisha yaweze kuendelea.
Bro, ungeniona mimi kwa sababu mimi ni mtu wangu nimetoka naye chini, kwa kama kungekuwa kuna chochote bro, yani ungiona, yani ungeniona mimi hapa hivi. Kwa sababu kama sasa hivi sasa, kwa sababu yeye anasema tulikuwa tuko sawa lakini sisi tulikuwa sawa. Kwa mfano kama sasa hivi tuna wiki tu, basi ungeniona kweli huyu mtu anafanania na Shuu. Kweli huyu mtu hivi, lakini hamna.
Okay. Sawa, pamoja na kwamba kwenye moja kati ya interview zake ambazo pia alifanya Wasafi na akafanya kwetu pia. Alivyodai kwamba yule mtoto si wa kwako na si wa yule mwanaume ambaye yuko Dubai. Haukuwahi kufikiria siku moja labda pengine kumuomba muende hospitali mkafanye DNA? Haukufikiria kitu kama hicho? Na wewe mwenyewe umelizika na hiki ambacho kinaendelea kwamba maana mimi kwa sababu amesema huyu mtoto sio wa kwangu, family lie, acha endelee na maisha yake. Uone kwamba damu yako inaweza kuwa ni damu yako, labda inapotea damu yako.
Wewe bro unahisi yeye anaweza akakubali kufanya DNA? Kwa hiyo kwa story yangu nilokupa, anaweza akakubali?
No, si damu yako ile, lakini kama damu yako kweli, kama utaonekana kwamba mtoto si wa kwako, ungemwacha vitu vingine vikaendelea.
Sasa mimi siwezi kugombania mtoto. Mtoto agombaniwi, lakini pia damu ya mtu haipotei. Nimesikia kwenye interview yake anasema kama anataka yuko tayari kupima DNA. Sasa mimi nataka nimwachie swali hapa. Je, yuko tayari kweli kupima DNA? Ana uhakika na kauli yake? Na kama yuko tayari, mimi nichukue fursa hii kumwomba Mama Gwajima Anisaidie, sina uwezo wa kupima DNA, hizo gharama kulipia. Naomba Mama Gwajima anisaidie na yeye ikiwezekana asimamie hili swala la DNA. Nina uhakika wa 100% kutokana na maelezo yake aliyoyatoa katika kituo cha habari, yule ni mwanangu.
Na wewe unaamini kwamba yule ni mwanao?
Nina uhakika 100% kutokana na maelezo yake aliyotoa katika kituo cha habari, yule ni mwanangu kutokana na maelezo aliyoyatoa. Kwa sababu mimi hadi mara kwanza naongea nilikuwa najua yule mshikaji yuko hapa labda au ni vipi. Lakini kwa mshikaji wa Dubai yule kaenda na mimba na ndo alimpata huyo jamaa, na mimi nishamtafutaga kama alivyosema. So kwa sababu tu sitaki kugombania watoto, mimi ni kijana na nguvu bro, na nguvu sana. Alafu mimi sio huyo mtoto ndo wa kwanza, na mtoto Salhati anamjua ndo wa kwanza, huyo Kaila ni wa pili. Kwa hiyo nina nguvu, yani nina nguvu ya kusema hata nataka watoto 10, naweza nikapata mtoto mwingine, naweza nikapata mtoto mwingine. Nina nguvu bro, na nguvu za asili kabisa. Yaani nina nguvu, yeye anajua. Kwa hiyo yani kuhusu tu mtoto siwezi kumgombania mtoto, yani siwezi.
Hapo unaongea kama babako Bakaila.
Siwezi kabisa. Siwezi kumgombania mtoto. Sikasema sio wa kwangu. Naheshimu, sitaki kuendelea kumdhalilisha. Mimi nikikomana DNA itakuwa issue nyingine sana. Nitazidi kumtia stress dada wa watu.
Lakini imani yako ipo, siku moja siku mtoto akija kukua atakuja kukutafuta baba mtoto, si ndio?
Mtoto ikitokea amenitafuta kwa mbele mbele, mimi siwezi kumkataa kwa sababu najua ni mwanangu.
Okay.
Siwezi kumkataa mtoto, ila sio yeye aje kunitafuta kwa kigezo tena cha mtoto. Hiyo ni ngumu.
Kazia maneno yako kidogo, sijakuelewa vizuri tafadhali.
Mtoto akinitafuta siwezi kumkataa kwa sababu nina uhakika ni mwanangu.
Ila Shuu akikutafuta?
Shuu akinitafuta kwa sababu ya mtoto siwezi kukubali. Yeye amtumie mwanae kunipata mimi. Yaani Shuu hata alivyokuwa na mimba alikuwa ananitumia. Yaani kitu kidogo mimba, kitu kidogo na mimi kwa mtoto wangu nilikuwa na care sana bro, hakuna. Yaani nilikuwa na care kiasi kwamba sijui nisemaje. Yaani hata tukigombana hivi akitumia tu neno mimba, mimi nishasamea hata kama makosa yake kila kitu. Yaani lengo ni petipeti mtoto azaliwe ndo ndoto yangu. Mwenyezi Mungu anajua, ndio maana sitaki kuongea sana kwa sababu Mungu anajua nimeswali, nimeomba, nishafunga kwa sababu ya mimba yake.
Na
Yeye mwenyewe leo anajitia anampenda sana mwana. Anajua alitaka kufanya nini kwa sababu ya mtoto. Anajua mimi nimepambana vipi hadi leo hiyo huyo mtoto ambaye leo anaonekana kuwepo. Anajua.
kwa maana hiyo hata siku anaenda kujifungua hospitali ulikuwepo.
Siku na tumegombana kama wiki moja, kama sio wiki mbili, ndo akaja akajifungua. Tuligombana na mimba kubwa na ilikuwa bado kama wiki mbili hivi nahisi ajifungue. Yes, akaja akajifungua. Alivyojifungua mimi dada yake ndo alinipigia video call nimuone, ndo aliona nilipost na yenyewe. Yeye alikuwa kule kitandani nini, yes. Kwa pale siku za kwanza kwanza nilikuwa naongea na dada yake, baada ya siku tatu kumpigia pokei nilimtumia message. Mtoto akikua nitafute. Basi baada hapo ndo alituma ile message ambayo nilipost. Ndefu sijui nini future sijui na nini na nini na nini hizo.
Sawa, maana mimi nimefurahi kupiga story na wewe by the way, umeweka wazi kwamba sasa hivi wewe unataka Shuu akuache uendelee na maisha yako, si ndio? Na hautaki tena issue yoyote ambayo pia inamuhusiana na Shuu.
Sitaki awe na amani kabisa, awe na amani. Sitaki, nahitaji uhuru na mi pia amani ya maisha yangu, niendeleze vitu vingine. Mi sio mwanamke, mi ni kijana. Yes, kwa hiyo yani watoto tu. Nitakupostia mwanangu. Siku nikipata akaunti yangu nitakupostia mwanangu, umeona. Nitakupostia afu utaniambia for uta imagine mama yake anafananiaje.
Okay. Sawa. By the way, ile nyimbo pia umemwandikia yeye, sio?
Ule wimbo niliandika siku hiyo ambayo ndo kila kitu kinatokea. Nilikuwa katika mudi mbaya sana, nilikuwa studio, producer wangu akaniambia hebu tufanye kitu, unaweza tukafanya kitu kizuri. Tulirekodi pale verse ya kwanza pale, tulipofika kwenye chorus pale tulilia wote studio bro.
Wacha.
Tulilia, yani tulilia sana. Producer analia, mimi nalia, na mimi ndo nilikuwa nalia sana, kwa hiyo inabidi hadi wale watu walie. Kwa hiyo unavyoona hapa mimi nina confidence zote kwa sababu nilishalia studio. Nilishamaliza kila kitu studio. Nilishafanya maamuzi yangu tayari kama baba. Yeye ananijua mimi kwa watu wangu ni mbishi, lakini hata hii itamshangaza sana. Why huyu kakubali haraka? Nimekubali haraka kwa sababu wewe umekuja mbele za watu umeniambia huyu sio mwanangu. Sasa mimi nani ning'ang'anie? Na wewe ndo mama, unajua njia zako ulikuwa unafanyaje fanyaje.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, hivi ile akaunti yako bado ipo ile ya Instagram? Sio bado uko umenyang'anywa simu huko na ile nani akaunti yako ya Instagram inaitwa ile nini?
Drama TZ, hizo akaunti sina, na naomba niwaambie ndugu zangu, hii clip ndo uiposti sana. Mimi natafutwa na marafiki zangu, ndugu zangu, nimeongea na mamangu tu basi tangia nimekamatwa. Kwa hiyo watu wengi wana wasiwasi na mimi labda na shida nini, no, mimi niko mzima ndugu zangu, sema hiyo account ya Instagram, simu yangu, laini zangu zote ziko chini ya uangalizi wa polisi, zinasimamiwa. Sijui itachukua muda gani au hadi lini. Kwa hiyo nitavyopata nitashukuru, lakini imani yeye akienda kule akimaliza kila kitu, mimi naweza nikapata vitu vyangu. Mimi naomba Watanzania, yani kama mnaweza kucomment kadri mnavyoweza kucomment kwenye page yake, aniachie mimi niwe huru na maisha yangu, basi hiki ndio kitu cha kufanya. Mimi sina shida na Ashura basi Mama Kailan, sina shida naye, ila nina shida na vitu vyangu ambavyo vinanifanya vishikiliwe kwa ajili yake. Hicho ndo kikubwa nachoomba. Unajua Brother Roger, kuna kitu nataka niongee. Hichi kitu kinatoka ndani ya kiini cha moyo wangu. Nimeona watu wengi wananishauri kama hivyo, wengine wanakoma pima sijui DNA, wengine sijui nini, yani nimeona mashauri mengi, lakini mimi nataka nimwambie kitu kimoja tu. Ashura, hichi kitu yani kitamtesa sana. Yani kadri atavyokaa akimwangalia mwanangu, najua anachokipitia na ataendelea kupitia hadi pale siku atakuja kukiri mwenyewe. Na mimi Bro Roger, mimi nataka siku akiri kama alivyonikataa hivi hadharani ndivyo akiri yeye. Ndio maana nimekwambia akinifuata mtoto nitampokea, ila akinifuata yeye labda aje kama hivi Carrymastory. Mshanielewa sijui yeye, lakini itamtesa, yani kumtesa kila atapomwangalia mtoto itamtesa, kitu alichokiongea kitamtesa katika maisha yake. Yeah.
Sawa. E bana, na imani pia umemsikia Drama amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na dada Shu Ashura, wengi wanamfahamu, lakini pia yeye amezungumza vingi. Yeye anahitaji msaada wa kwamba yeye haya mambo yaishi, hawezi kuendelea, kwa sababu pia Shu amezungumza kwenye interview na kudai kwamba yule mtoto sio wa kwake. So una nafasi nzuri kwa ajili ya kumshauri mshikaji wetu hapa Drama kupitia comment hapo chini, tupia comment chochote ambacho pia unatamani kumshauri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia unaweza kumsupport. Huyu ni jamani msanii na anafanya muziki na ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana. Mimi ni Roger Mastory. Until next time, pia tutapiga story na story zote za Dar es Salaam ambazo pia zinaendelea, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.